Haleluya, haleluya. Mpenzi mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye kibali. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutupenda, kwa kutupa neema tena asubuhi ya leo. Wengi walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi na wewe tumepata tena kibali cha kuamka tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Wacha tumtukuze Mungu. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo, tumtukuze Mungu asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza sana kwa sababu ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Baba, umetupa tena upendeleo, watoto wako tumeamka tukiwa wenye nguvu na wenye afya njema. Baba, tunanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, maana tunajua sisi ni wakosaji mbele zako. Baba, tunaomba rehema, utusamee asubuhi ya leo na kututakasa kwa damu yako ya thamani. Sisi ni waovu, e Bwana, tunahitaji rehema zako. Tunasogea chini ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Baba, tukisihi rehema zako asubuhi ya leo, tutakase tena, tusafishe tena kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema, damu ya ushindi, damu ya neema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kibali tena asubuhi ya leo, tusimame tena watoto wako. Tupe upendeleo tena Bwana, tusimame tena mbele zako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu na uliye mwema, utukufu wako na enzi ni zako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa tena neema na kibali cha kutusimamisha kama watumishi wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Na comment asema amina, andika amina. Unapofanya hivyo, unajiunganisha na neema ya maombi ya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa, kama ndio nafungulia channel hii, anaungana nawe ni Prophet Thadeo, na Mungu ametupa neema. Nikuombe sana kusubscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana, yakigusa maelfu ya watu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Lakini unaweza pia ukawa unakutana na changamoto mbalimbali na unatamani kushare pamoja na mimi. Ninaomba unitumie changamoto zako kupitia namba ya hapo kwenye screen ya WhatsApp ya kupitia 0679645759. Lakini pia inawezekana kabisa unatamani kujoin katika group letu la maombi. Basi tumia namba ya WhatsApp, omba kuunganisha na group letu la maombi, uweze kupata maombi ambayo yanaendelea kwenye group letu, na imekuwa ni maombi ya baraka, watu wakishuhudia ishara na miujiza na maajabu makubwa sana kupitia maombi haya. Ni muhimu sana unaposikiliza, ni muhimu sana usisikilize peke yako. Usisikilize peke yako. Ujumbe huu wape na rafiki zako, wape na ndugu yako, mpe na jamaa yako, mpelekee taarifa hii, copy link, share, peleka kwa watu wengi zaidi. Unapofanya hivyo unawagusa watu wengi sana. Kumbuka kila siku asubuhi unapogusa mtu mwingine ukaongeza mtu mwingine, umehubiri Injili, umefikia watu wengi sana. Kumbuka na mwingine atakayesikia maombi haya atapokea na itakuwa ni neema sana kwenye ufalme wa Mungu. Na ni muhimu sana, kati ya jambo muhimu ambalo watu wengi wamelisahau ni kuomba pasipo kutoa sadaka. Na hii ni changamoto kubwa sana. Na usiwe miongoni mwa waombaji wanaotamka tu maneno bila dhabihu. Kila siku asubuhi weka agano. Biblia inasema anatafuta watu ambao wamefanya agano na yeye kupitia dhabihu. Kwenye ile Zaburi sura ile 50. Unapofanya maombi ukiwa umebeba dhabihu yako na agano la dhabihu yako kila siku asubuhi, utaona milango mikubwa ikifunguka sana kuliko kawaida. Wale ambao wamesimama na maombi haya na sadaka zao wameona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kukuomba, unaposikiliza maombi, weka sadaka yako kupitia namba ya sadaka ya 0756934903 na utaona Mungu akikubariki sana. Namba ya Vodacom, na ukiwa nje ya nchi anza +255, itakuwa ni baraka nyingi kwa Bwana. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema, na neema hii ni kubwa sana. Natamani tuweze kushiriki pamoja katika neema hii. Asubuhi ya leo Bwana amenipa neema kubwa sana, na natamani neema hii tuishiriki pamoja. Kwenye andiko kubwa ambalo tumepewa ni kwenye ile Zaburi 137 mstari ule wa 7. Biblia inasema, E Bwana, wakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingi. Naomba nirudie. E Bwana, wakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingi. Moja kati ya mambo ambayo yamefunga watu wasifike kwenye ndoto yao ni madhabahu za kifamilia. Madhabahu za ukoo zina upana mkubwa sana, na namna ya kuzishughulikia zina upana mzito sana kuliko kawaida. Na watu wengi hawajui namna ambavyo madhabahu hizi zinafanya kazi. Wamejikuta wanapita katika maisha magumu, wanapita katika taabu, wanapita katika majanga, wanapita kwenye uharibifu, kwa sababu hawajui ni nini kinachowarudisha nyuma katika maisha yao. Gideoni alikuwa anapepeta ngano. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11 anasema Gideoni alikuwa anapepeta ngano. Unaona? Inasema Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shindikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Gideoni, wewe ni shujaa. Ushujaa wa Gideoni ulikuwa wapi? Gideoni kumbe yeye ni mtu mkubwa, lakini kumbe anapepeta ngano. Madhabahu ya Baali ya baba yake imemshikilia. Mungu alipomwambia nenda ukaongoze watu wa Israeli, anasema mimi nitafanyaje? Akasema, je, si mimi niliye maskini? Si mimi niliye maskini katika Manase? Madhabahu ya baba yake imemshikilia Gideoni, na Gideoni haendi, afiki mahali. Inawezekana unahitaji kwenda kwenye viwango vikubwa, lakini hivyo viwango hufiki kwa sababu madhabahu ya baba yako imekukamata. Kuna madhabahu ya kimila ya baba yako ambayo wewe hujui, ya mama yako ambayo hujui, na hiyo madhabahu inasema watu hao hawatafanikiwa. Madhabahu ya baba yako inasema watu hao hawatainuka. Madhabahu ya baba yako inasema watu hao hawatapiga hatua. Wewe leo unahangaika eti ufanye biashara, biashara zinakufa. Unahangaika upige hatua, hatua inarudishwa nyuma. Unahangaika uende kwenye viwango vikubwa, hauendi. Unahangaika upige hatua, hatua zinarudishwa. Kumbe ni madhabahu ya ukoo wa nyumbani kwako. Anza kuangalia kwenye ukoo wenu, kila anayeinuka lazima apigwe anguke. Madhabahu imemshikilia. Mungu anamwambia Gideoni, nenda ukavunje madhabahu ya Baali alionayo baba yako ili ufanikiwe. Kuna watu ambao mlitakiwa mmepiga hatua, lakini madhabahu ya baba yako imekufunga. Madhabahu ya baba yako imekushika, imekushikilia. Hujawahi kuibomoa, hujawahi kuivunja. Unaona, kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 2 mstari wa 2 anasema, nanyi msifanye agano lolote nao wenyeji wa nchi hizi, zipomosheni kabisa nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Anasema, basi kwa ajili ya hayo mimi nasema zaidi, mimi nitawafukuza, nisitawafukuza watoke mbele yenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, miungu yao itakuwa kama tanzi kwenu. Hiyo madhabahu ambayo hujawahi kuivunja ya baba yako inageuka kuwa tanzi, inakuwa miiba, inakufunga, inafunga ndoto zako, inafunga maisha yako, inafunga maisha yako. Unajitahidi kufanikiwa, upige hatua. Unajitahidi kwenda, upige hatua. Unajitahidi kupiga hatua, upigi. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 12 Anasema zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni. Nataka nikwambie, kama hujawahi kuvunja madhabahu ya familia yenu ambayo imekushikilia, ampigi hatua, amuendi, ni vifo, ni uharibifu. Unaota ndoto huko Marekani lakini huko kijijini, huko Dar es Salaam lakini huko kijijini. Unaona kwa bibi yako, unaona kwa babu yako, mandoto mabaya, naona babu yako aliyekufa, mama yako aliyekufa. Hizi ni madhabahu zinakutumikisha, haujawahi kuzivunja. Naomba kama hujawahi kuvunja madhabahu, nitafute kwenye WhatsApp nikufundishe namna ya kuvunja madhabahu. Mungu anamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa miaka 7, kavunje madhabahu ya Baali ya baba yako. Kamata sadaka yako namba 7, vunja madhabahu ya Baali iliyokushikilia ili uanze kufanikiwa, ili uanze kuinuliwa. Asubuhi ya leo kuna watu ambao mtaanza kuinuka. Kamata sadaka yako, mwambie Mungu, naivunja hii madhabahu. Bomoeni, bomoeni hata misingi. Ninapoibomoa hii madhabahu, haitashikilia tena watoto wangu, haitashikilia ndoa yangu, haitashikilia uzao wangu, haitashikilia mambo yangu, na utaanza kufanikiwa. Nataka niombe na watu ambao wako tayari kubomoa hiyo madhabahu. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, leo nimesimama mbele zako kama mtumishi wako. Nimegundua kuna madhabahu ambayo imenishikilia. Leo nasimama kama mtumishi wako, kama Gideoni, kama waamuzi waliposimama wakavunja madhabahu. Leo natangaza hiyo madhabahu ya bibi yangu, hiyo madhabahu ya babu yangu, hiyo madhabahu ya mama yangu inaonishikilia mimi nisifanikiwe, mimi nisiinuke, mimi nisipige hatua, ninaipasua, ninaibomoa, bomoa kwa jina Yesu. Tamka majina ya mama yako, tamka majina ya baba yako, anza kupasua, bomoa hiyo madhabahu. Parabasakata, tunaipasua hiyo madhabahu, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya bibi yako, madhabahu ya mama yako iliyokushikilia, madhabahu ya babu yako iliyokushikilia ikasema hutafanikiwa. Leo ninaibomoa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu imeshikilia ndoto, hiyo madhabahu imeshikilia watoto wako, hiyo madhabahu imeshikilia nyumba yako, leo imeshikilia maendeleo yako, imeshikilia mafanikio yako, imeshikilia uzao, imeshikilia ndoa, imeshikilia watoto. Ninaipasua kwa jina Yesu, ninaipasua kwa damu Yesu, ninaibomoa kwa damu Yesu, ninang'oa misingi yake, ninabomoa misingi yake katika jina Yesu. Ninabomoa hii madhabahu, haitashikilia tena watoto wangu, ndoto zangu, maisha yangu, mafanikio yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Omba maombi hayo, narudia, bomoa hiyo madhabahu ya mama yako na baba yako. Nataka kufanya hii maombi, nitafute kwenye WhatsApp, nitakuelekeza namna ya kuibomoa madhabahu iliyokushikilia umaskini, usiolewe, usizae, usifanikiwe. Tunaenda kuibomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Naweza kupanda sadaka kupitia 0756 934 993. Na kama uko nje ya nchi, anza +255. Sadaka yako itafika hapo kwa M-Pesa na utakuwa umevunja hiyo madhabahu ya baba yako na babu yako na utaanza kufanikiwa. Karibisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Wako mamia ya watu wanakusanyika kutoka kila eneo. Shalom, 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 shalom.